Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mama, kwanza pole na msiba, lakini pia unamzungumziaje marehemu kwa upande wako?
Na kwa kweli marehemu alikuwa ni mtu wa watu, pia alikuwa ni mchapakazi sana. Alafu alikuwa ni mtu ambaye anapenda ushirikiano na ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa anaipenda kazi yake na alikuwa karibu sana na watu wake. Hata ukiangalia katika baadhi ya picha zake, kuna kipindi kulitokea mafuriko kwenye eneo lake, alikuwa anawabeba kabisa baadhi ya wapiga kura wake. Kwa kweli naweza nikasema familia na hata jimbo lake kwa kweli na chama chetu tumepoteza mtu muhimu sana.
Okay. Na inapotokea kitu kama hiki, swala la msiba kwa pamoja, nyinyi kama viongozi wa nchi kinawakumbusha kitu gani kitu kama hiki?
Sio kama viongozi tu, hata mtu wa kawaida wanasema kunapotokea msiba kama huu ni kwamba inatukumbusha kwamba wakati wowote kwamba na sisi tunaweza tukatangulia. Kwa hiyo ni swala la sisi kujiandaa, na kwanza tumuombee marehemu, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, lakini pia na sisi kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie maisha mema.
Okay. Labda swala kama hili pia la msiba, mkiwa pia kama wanasiasa, labda una kipi cha kuambia wanasiasa wenzako kuhusiana na swala zima hili, kwa sababu tunajua kwamba hii ni safari ya kila mmoja.
Kwanza ni kumwombea mwenzetu, lakini pia na sisi wenyewe kujiandaa, kwa sababu hujui siku wala muda. Kwa hiyo muda wote tuishi na watu vizuri, tuwasafie nia wenzetu, tusiishi na vinyongo na wala tusiishi na, kwa sababu hujui ni lini, yani muda wote tuishi kwa kusameheana.
Okay.
Asante.
Shukrani. Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.